January 2025 ulikuwa kwa operation,
Yes, sir.
na hii operation ilikupeleka katika eneo la sewage,
Yes, sir.
na hii operation umesema haukuwa peke yako, ulikuwa na akina nani?
Yes, sir.
Nikumbushe kwa haraka,
Ni wengi, naweza kumbuka kadhaa.
ulikuwa na nani unaowakumbuka?
Isaac Ochieng, Alexander Lorogoi,
Isaac Ochieng, Alexander Lorogoi, Evans Kimaiyo, ulikuwa na Kibaki, ulikuwa na Muniu, ulikuwa na nani?
Evans Kimaiyo, Kibaki, Muniu, Kipyegon, Kipyegon, Brian Kiprop,
Kipyegon, ulikuwa na Kiprop,
wengine sikumbuki.
wengine hukumbuki. Kwa wale mliokuwa nao hiyo siku, kuna wale ambao wako hapa pamoja na wewe kama washtakiwa?
Yeah.
Ni nani?
Isaac Ochieng, Evans Kimaiyo,
Isaac Ochieng, Evans Kimaiyo, Alexander Lorogoi,
Alexander Lorogoi, Senior Sergeant Wachira
Senior Sergeant Wachira na Driver Sudi.
na Driver Sudi.
Mlikuwa nao pale sewage?
Tulikuwa nao sio.
Mlikuwa nao sewage. Mkuu wa operation hiyo, mkuu wa operation alikuwa nani?
Senior Sergeant Wachira.
Senior Sergeant Wachira. Kazi ya Alexander Lorogoi, kwa sababu naona unajua kazi ya kila mtu kwa hiyo operation. Kazi ya Alexander Lorogoi na kazi ya Wabukala na kazi ya Isaac Ochieng na kazi ya Kimaiyo ilikuwa gani?
Ilikuwa ku arrest
Ilikuwa kuarrest,
and then
samahani,
to protect
ilikuwa kuarrest na kuprotect.
na kazi nyingine hapo.
Kazi nyingine ilikuwa ipi?
Ilikuwa
Utaongea kwa sauti. Kazi nyingine ilikuwa ipi?
kuchunga wanyamapori hapo,
Pale sewage ilikuwa kuchunga wanyamapori.
si bado wako hapo pia.
Nauliza, kazi ya hawa pale sewage
Yeah. Arrest.
ilikuwa kuarrest hawa wote. Na kazi ya Wachira pale sewage ukikumbuka ilikuwa gani?
Kazi ya Wachira ilikuwa ni kupeana command.
Ilikuwa kupeana command. Na kazi ya Sudi pale sewage ilikuwa gani ukikumbuka?
Sudi hatukukaa naye sana, lakini
Lakini alikuwa anafanya nini pale?
alikuwa driver
Alikuwa driver. Na kwa hivyo niulize tu, ikiwa kulikuwa na kazi ambao nyote mlikuwa mnaifanya, mlikuwa mnajibu kwa nani? To whom are you accountable? Nyote.
in charge.
In charge ilikuwa nani?
Wachira.
Afande Wachira. Ikiwa kulikuwa na incident yoyote, mlikuwa mnampatia nani ripoti kuhusu hiyo incident?
Hakuna incident ilikuwa.
Nimekuuliza, if there was an incident, anything happened, if anything happened kwa hiyo operation.
Incident ilikuwa, lakini tulikuwa tuna report kitu.
I'm asking about your operation.
Objection, Your Honor, unless counsel requests a specific question.
What is the objection about? What do you have in mind so that I ask it?
Mr. Abuya, your colleague is on his.
Yes, kindly be courteous. Kindly be
Yes, Mr.
You're not.
Abuya, let's not take it on one-on-one.
Just go to that direction.
Mr. Kadu?
Yes, Your Honor. Counsel is asking if
Not all is was a part of, it cannot be, it was used as part of the scope of his role.
it's speculative. Perhaps counsel to rephrase the question.
Yes, let's not spend a lot of time on that, Mr.
Kunge
Abuya. Mr. Wabukala,
Yes, sir.
who Who are you reporting to?
Senior Sergeant Wachira.
All incidences, right? Is it answered?
It's answered. It's answered, Your Honor. I'm grateful. Na kwa hivyo mngekamata mtu kwa mfano, mngemjulisha afande Wachira. Mtu yule angetoroka kwa mfano, mngemjulisha afande Wachira.
Hakutoroka lakini tungemjulisha.
Mfano, mngemjulisha.
Tulimjulisha lakini hakutoroka.
Mtu yule angeumia, mngemjulisha. Mngemjulisha Wachira. Lakini unaelezea mahakama kwamba hakuna chochote cha kukamata, kuumia, kupotea ambacho kilitendeka, ndio maana hamkupatia Wachira ripoti yoyote kama hiyo.
Ni arrest tu ndio alitoa.
Arrest tu. Na hiyo arrest mlimuelezea afande Wachira?
Yeah.
Mlimuelezea. Nirudi kwa kazi yako. Kazi yako ilikuwa kuchunga.
Security.
Security na kuchunga ni tofauti? Wabukala? Ilikuwa kuchunga, si ni kweli? Hii kazi pale sewage ulianza saa ngapi?
Around saa 5.
Ulianza saa 5. Ukaimaliza saa ngapi?
Hiyo saa 5 tu hapo.
Haya, ulianza saa 5 kamili.
Ilikuwa around saa 5.
Wabukala, ulianza saa 5 kamili?
I'm not sure.
Hauna uhakika. Ulimaliza saa 5 kamili?
I'm not sure.
Lakini kazi ile ilichukua muda gani?
Kidogo sana.
Dakika moja?
Around 10 minutes.
Dakika 10. Awali wenzangu wamekuuliza, nikasikia ukipeana majibu ya sekunde 20, dakika 2. Hizi dakika 10 ulizitumia wapi?
Pale kwa kushuka.
Ulishuka pole pole kwa muda wa dakika 10.
Kushuka na kwenda hadi mahali suspect ako.
Kushuka kutoka kwa gari hadi mahali suspect yako. Ushahidi wako wa awali ulikuwa kwamba kushuka na hadi kumkamata ilichukua dakika 3. Ni kweli? Ilichukua dakika ngapi?
Around 3 minutes.
Dakika 3.
I'm not sure lakini nasema tu around.
Sasa nikuulize, unayoelezea mahakama una uhakika nayo?
Ndio maana nasema approximation around 3 minutes.
Ulichukua dakika 3.
Yeah.
Dakika 7 zilitumika wapi?
Saba sijasema dakika 7 mahali.
Operation ilichukua dakika 10.
Kutoka pale sewage
Sikiza bana Wabukala, wote ni werevu eh? Operation ilichukua dakika ngapi? 10. Hayo ndio maelezo yako.
specifically
Hayo ndiyo maelezo yako Wabukala?
10 minutes ni kutoka kwa sewage kwenda mpaka pale kwa trench, kushuka, kuarrest hiyo suspect, driver akuje hadi mahali tuko, tumuescort, turudi pale kwa culvert, tukuwe na short brief and then tuende.
Basi ule ushahidi wako wa dakika 2 au 3 umeutoa sasa. Hamkutumia dakika 3, tuende na dakika 10.
Dakika 3 ni kuarrest suspect na gari kukuja.
Sawa. Nitaenda na dakika 3, dakika 7, dakika 10. Yote ni majibu Wabukala na tunashukuru. Sawa. Gari lilizunguka. Ndo ushahidi wako ulikuwa kwamba gari lilifika mahali likasimama kisha likazunguka. Ni kweli? Sababu ya kuzunguka ilikuwa ipi?
Kulikuwa na trench haingepita hapo.
Kulikuwa na trench.
Trench.
Nyinyi mliposhuka mliingia kwa hiyo trench?
Mi nilipitia ndani, sikuruka.
Ulipitia, kuna mtaro wa kupita?
Iko mtaro.
Nini kilichowazuia kurudi kwa ule mtaro mpitie, ikabidi kwamba gari lizunguke?
Si kwa sababu gari ilikuwa
Nauliza, kulikuwa na haja ya gari kuzunguka kwa sababu mlipita na mngerudi kupitia njia ile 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 mrudishe mshukiwa kwa gari?
sijui la sasa, labda driver ajue kwa nini
Akili zenu zilikuwa sawa wakati huo?
akili zetu haziko sawa wote.
Haziko sawa.
Nilikusikia pia ukisema kwamba ulienda kuwasaidia kufanya arrest. Ni kweli?
Ni kuescort tu, mimi nilienda security.
Ah, sikiza bana, ulikuwa ushahidi wako kwamba ulienda kuwasaidia kufanya arrest.
Security.
Yale uliyoyaelezea mahakama kwamba ulienda kuwasaidia kufanya arrest tuyaondoe.
Ilikuwa security.
Wabukala, ni matamshi yako kwamba ulienda kuwasaidia kufanya arrest.
Security.
Nilikusikia na mahakama ikanakili kwamba ulienda kuwasaidia kufanya arrest.
Kuwapatia security.
Tubadilishe hilo, tuseme ulienda kuwapatia security.
Vile mimi najua na niliingia ilikuwa security.
Wabukala, naomba ujibu tu maswali yangu. Usijipatie maswali kisha uyajibu. Matamshi yako ya awali yalikuwa kwamba ulienda kuwasaidia kufanya arrest.
Na mimi nilisema security.
Ungependa mahakama ikusomee ulivyosema awali?
Sawa.
Okay. Unapofanya mambo ya kupeana security, unasema ulimaliza kufanya ile security ukafanya handover. Ni kweli? Ulifanya handover kwa nani?
In charge.
Sema tu jina, kwa nani?
Wachira.
Ulifanya handover kwa Wachira. Ulimpatia stakabadhi yoyote ya handover?
Hiyo ni automatically yeye.
Nauliza, ulimpatia stakabadhi yoyote ya handover?
Hapana, sikumpatia. Sikumpatia.
Hukumpatia. Uliwachishwa kazi lini?
Last year sikumbuki vizuri, lakini ni last year.
Hujakula mshahara ama umekula mshahara nusu kwa miezi ngapi?
Kwa mwaka moja sasa.
Kwa mwaka mmoja. Huu ni mwezi wa Julai, mwaka mmoja unatupeleka nyuma Julai 2020 25. Ni kweli?
Kweli.
Ni kweli. Kabla ya Julai 2025 ulikuwa kazini.
Sikuwa kazini.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Haukuwa kazini. Lakini ulisimamishwa kazi lini? Julai.
Sikumbuki vizuri.
Wabukala, haya ni mambo yanayokuhusu wewe. Ni livelihood yako tunayoizungumzia. Na sitapenda kwamba uchukue majibu kutoka kwa yeyote hapa. Ningependa ujibu tu. Uliwachishwa kazi mwezi wa Julai. Hayo ndio maelezo yako.
I'm not sure.
Mshahara wako wa mwisho ulikuwa mwezi wa Julai. Is that correct?
Hapana.
Mshahara wako wa mwisho ulikuwa mwezi upi?
Sikumbuki. Lakini sio Julai. Julai bado nilikuwa tu nyumbani.
Ukumbuki ulilipwa na KWS lini mwisho?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Lakini unakumbuka sura ya mtu usiyemjua na mshahara wako hukumbuki. Kabla ya kuachishwa kazi, ulifanya kazi na KWS hata ingawa kesi hii ilikuwa pending?
Sijakuelewa.
Ulifanya kazi Januari 2025?
Ya nilifanya.
Ulifanya kazi Februari 2025?
Hapana.
Ulifanya kazi March 2025?
Sikufanya.
Tuseme ulifanya kazi Januari 2025. Ni kweli?
Kweli.
Februari hukufanya.
Sikufanya.
Hukufanya. Ulikuwa wapi?
Nyumbani.
Ulikula mshahara hiyo Februari?
Sikukula.
Hukula mshahara. Okay. Hii kazi uliyofanya Januari 2025, ulifanya operation ya kufanya arrest?
Hapana.
Ulifanya operation yoyote Januari 2025?
Ya, nilifanya hiyo ya kwenda Vietnam.
Hiyo tu ndio operation peke yake ulifanya Januari?
Hapana.
Ulifanya operation nyingine?
Siku ya ilikuwa Januari tu, rotation tu.
Ulifanya operation nyingine.
Ya, nilifanya.
Na kwa hizo operations shida bado ilikuwa illegal fishing na watu wengine kukua kwa parks, ni kweli?
Yeah.
Na katika hizo operations mlishika suspects wengine,
Yeah.
na hizo arrests ziliinvolve watu ambao hukuwa umewajua hapo awali, ni kweli? Na haukumbuki kila suspect ambaye ulimkamata kwa hizo operations.
Nakumbuka kadhaa.
Nimesema haukumbuki kila suspect.
Nakumbuka kadhaa.
Naomba ujibu. Haukumbuki kila suspect.
Yes.
Haukumbuki kila suspect. So na wale unakumbuka ni unless something unusual happens. Ni kweli?
Hapana.
Okay. Now, this particular arrest that you conducted at sewage, it occurred over a year ago. You confirm? In fact, it is about 1 year and 6 months or thereabout. That's correct?
Yes.
Yet you remember the tiniest of details concerning the suspect you arrested.
Yeah.
But for the other operations, you're likely not to remember.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Unamkumbuka mtu anaitwa, unamkumbuka Michael Kiptirono?
Namkumbuka.
Hiyo siku mliomkamata alikuwa amevaa nini?
Sikumbuki vizuri.
Unamkumbuka John Kagiri? Alikuwa amevaa nini hiyo siku?
I think alikuwa amevaa trouser black.
Sura yake?
Sura, sikumbuki sura.
Hukumbuki sura. Unamkumbuka Dennis Juma?
Lakini sura
Humkumbuki. Umewahi muona Dennis Juma? Hamkumbuki, hujawahi muona. Unakumbuka shahidi anaitwa Dennis Juma Oweri?
nakumbuka.
Na hapo awali umesema humkumbuki.
Simkumbuki.
Humkumbuki. Na Dennis alikuwa mmoja wa wale ambao mlikamata hiyo siku.
Walikuwa wengi hao, sikumbuki.
Hiyo siku mlikamata watu wangapi?
Nine.
Watu 9.
Nine.
Hawa 9 wanajumuisha huyu ambaye mlimkamata sewage?
Hapana.
Hapana. Hiyo siku mlikamata watu wangapi tena? Mlikamata watu wangapi? Watu 10. Unawakumbuka wote kwa sura?
Kadhaa.
Kadhaa ni ngapi?
Kama five hivi.
You remember 5. Unaweza wataja? Unawakumbuka?
Siwajui majina.
Wajui majina. Na mbona unakumbuka Brian Odhiambo?
Mi sijui Brian Odhiambo.
Nasema mbona unakumbuka huyu ambaye si Brian Odhiambo?
Mgani huyo?
Huyu ambaye ametuleta hapa mahakamani leo.
Mi simjui.
Huyu ambaye alipotea.
Wapi?
Unajua kwa nini uko mahakamani leo?
Najua.
Unajua ni kwa nini?
Kupotea kwa Brian Odhiambo.
Kupotea kwa Brian Odhiambo. Na unajua kwamba ushahidi ambao umetolewa ni kwamba yule ambaye mlimkamata mkamwachia Sudi kwa amri ya Wachira ndiye tunayemtafuta.
Hapana.
Ushahidi ambao umetolewa haumuhusu yule.
Haumuhusu.
Mama yake Brian Odhiambo alitoa ushahidi Unasema ushahidi aliyoutoa haumuhusu Brian Odhiambo? Ndugu yake Brian Odhiambo ambaye alishuhudia hicho kisa ametoa ushahidi hapa. Bado unasisitiza kwamba anayetoa ushahidi kumuhusu si Brian Odhiambo? Ile siku ambayo wewe na wenzako walimkamata Brian Odhiambo, ni mimi nakuelezea, kulikuwa na washahidi ambao waliona kwa macho, eyewitnesses. Bado unasisitiza hawakumuona Brian Odhiambo?
Sijui kama waliona Brian Odhiambo.
Shahidi ambaye ni expert wa Safaricom alikuja hapa akatoa ripoti, akasema kuna namba za simu zilikuwa zinatumika na mojawapo ni namba yako. Unaweza tukumbusha namba yako ya simu?
0726 42 07 06.
Pole pole.
26
0726 42
42 0706.
0706. Na namba yako ya kipande?
42 50 40 32
4250 40 40 4250 40 32.
32.
Huyu wa Safaricom alisema kwamba, na hata kabla sijafika pale, wewe uko na simu?
Niko na simu
Simu yako ni aina gani?
smart.
Smartphone ni gani?
Itel.
Itel. Hiyo siku ulikuwa na hiyo simu yako?
Hapana, ilipotea.
Hiyo siku tarehe 18
Nilikuwa nayo,
ulikuwa nayo. Na sasa unasema ilipotea.
ilipotea last year.
Ilipotea lini? Lini?
Around, sikumbuki vizuri lakini last year.
Kuna mambo mengi ambayo yanakuhusu wewe binafsi ambayo huyakumbuki, lakini ya Brian unayakumbuka vizuri sana.
Sijui Brian.
Sawa. Lakini turudi pale kwa mtaalamu wa Safaricom, alielezea kwamba namba hii ambayo ni yako na namba aliyokuwa akiitumia Brian hiyo siku zilikuwa kwa karibu,
Sisi hatukuwa na Brian.
zilikuwa pamoja. Sikiza bana, haya ni matamshi ya mtaalamu. Unakumbuka kulikuwa na mshahidi ambaye alikuja mahakamani akasema ni mtaalamu kutoka Safaricom?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Huyu mtaalamu anasema namba hii na namba aliyokuwa akitumia Brian Odhiambo zilikuwa pamoja.
Na hiyo
Hiyo wewe hujui. Ni ushahidi wako basi kwamba hazikuwa pamoja?
hazikuwa pamoja.
Hazikuwa pamoja. Bado nitauliza, umeleta ripoti yako mahakamani kuonyesha mahali namba hii ilikuwa wakati huo?
Sijaleta.
Hujalete. Lakini unataka tuache ya mtaalamu tukuamini wewe.
Yes sir.
Okay, kwa sababu wewe ni mtaalamu.
Hapana.
Ehe.
Nasema kitu najua.
Unasema kile unajua. Ripoti ama OB entry ya Bondeni Police Station iliyoletwa hapo awali ilionyesha kwamba wale tisa, baadhi ya wale tisa mliowapeleka pale walipelekwa hospitali. Una hiyo habari?
Sina habari.
Hauna habari. Ile OB entry, una habari kwamba mawakili wako walipewa?
Yeah, niko na habari lakini sijui.
Na kuuliza, una habari kwamba mawakili wako walipewa?
Niko na habari.
Uko na habari. Lakini ushahidi wako hapa ni kwamba hakuna yeyote wa wale tisa aliyopelekwa hospitali.
Sijui kama walipelekwa.
Na kuuliza, ushahidi wako wa awali ni kwamba hakuna yeyote aliyepelekwa hospitali kwa wale tisa.
Sijui kama walipelekwa.
Huna habari ikiwa walipelekwa hospitali.
Sina habari.
Nikikueleza kwamba walipelekwa hospitali, kwa hilo utasema lipi?
Sijui.
Sasa umepata hiyo habari, utasema vipi?
Sijui kama walipelekwa.
Haujui. Wewe siku ile kazi yako ya ulinzi uliipeleka hadi Bondeni Police Station?
Yeah, nilipeleka.
Ulikuwa unawachunga hapa katikati pia?
Yeah.
Ulikuwa unawachunga dhidi ya nini?
Ndio wasitoroke. Walikuwa wamezuiliwa kwa njia yoyote?
Walikuwa ndani ya gari.
Kulikuwa na yote alikuwa na pingu?
Hapana.
Unasema wote tisa, hakuna hata mmoja alikuwa amezuiliwa kwa pingu.
Mi sikuona.
Na kuuliza, unasema kwa wale tisa hakuna hata mmoja alikuwa amezuiliwa kwa pingu.
Sikuona.
Hukuona. Iweje kwamba umesema hukuona ikiwa walikuwa wamezuiliwa?
Walikuwa ndani ya gari, so singeweza
Uliona ikiwa wamezuiliwa?
Wapi? Kwa gari ama wapi?
Popote walipokuwa, uliona ikiwa wamezuiliwa?
Si tulikuwa nao, hawangeweza ku.
Nauliza, uliona ikiwa wamezuiliwa? Wabukala, tuache ujanja, tujibu maswali.
Sina ujanja na kwa
Uliona, hukuona?
sikuona.
Basi tuendelee. Ulielezea mahakama kwamba walifanya search kwa huyu mshukiwa ambaye alikamatwa.
Yeah.
Nani alifanya search?
Isaac Ochieng.
Unasema Isaac Ochieng tu ndiye alifanya search.
Yeah.
Alifanya search ukiwepo ama ulimpata ashafanya search?
Nikiwepo.
Ukiwepo. Statement yako hapa inaelezea kweli kwamba tulifanya search.
Hapana.
Statement ambayo uliandikisha kwa muhuri inasema mulifanya search nyote kwa pamoja.
Tulikuwa hapo, so niliona.
Sikiza bwana, inasema tulifanya, na huyu alikuwa mtu mmoja, mulikuwa wanne, mulifanya search kwa pamoja. That's what you are saying here.
Mmoja ndiye alifanya search, lakini sisi
Wengine wenu mulikuwa mkifanya nini wakati alifanya search yeye?
tulikuwa tunaona.
Mulikuwa mnaangalia tu basi, lakini mulikuwa pale nyote.
Yeah, tuliona. Tulikuwa hapo.
Statement yako vile vile inasema hapa kwamba tulimpata na gunia na kamba, lakini we unasema hakuwa na kamba.
Hakuwa na kamba.
Ile gunia alikuwa amejifunga vipi naye?
Alikuwa ameweka kwa kiuno.
Alikuwa ameiweka tu, ameiwekelea ikajishika. Uliangalia, sikiza Wabukala, uliangalia, uliona na uliona gunia.
Nasema nakumbuka. Niliona.
Ile gunia ilikuwa imeshikiliaje mwili wa huyu suspect?
Sijui. Maybe alikuwa amezungusha hadi
Nataka useme kile ulicho na uhakika nacho.
alikuwa na gunia.
Alikuwa na gunia, ilikuwa imeshikiliaje mwili wake?
Sikumbuki.
Haukumbuki, lakini ilikuwa tu kwa mwili.
Yeah,
Alikuwa ameivaa kama vazi,
alikuwa amefunga kwa kiuno.
alikuwa ameifunga kwa kiuno. Kwa kawaida gunia ilikuwa imefungwa kwa kiuno, ndio ushahidi wako.
Yeah, ilikuwa kwa kiuno.
Basi shahidi, wakati kesi hii ilikuwa imeletwa pale katika mahakama ya juu High Court, sijui ikiwa unamjua aliyekuwa mkuu, alikuwa mkuu mtendaji katika mbuga ile ya wanyama ya KWS Nakuru National Park kabla ya huyu mgeni aje. Kulikuwa na mwingine, unamkumbuka?
Yeah, namjua.
Nakumbuka jina lake? Nitakukumbusha, alikuwa anaitwa Bwana Oyugi.
Yes, sir.
Bwana Oyugi alisimama pale ambapo wewe umesimama, na kwa kiapo ulivyofanya wewe, akaelezea mahakama kwamba huyu suspect alikuwa amezuiliwa kwa kamba aina ya Manila. Alisema hayo maneno kwa kiapo. Ushahidi wako hii leo ni kwamba pia wewe kwa kiapo huyu hakuwa amefungwa. Huo ndio ushahidi wako.
Hiyo ndio ushahidi yangu.
Oyugi angepata ripoti ya kufungwa kwa mshukiwa kutoka kwa nani?
Maybe
Nije hivi, Oyugi alikuwa kwa operation?
hakuwa
Hakuwa kwa operation. Aliyekuwa kwa operation ni nani?
sisi.
Ni nyinyi. Na Wachira hujibu nani pale kwa kazi? Wachira na wakubwa wake ambao yeye huwapatia ripoti.
Ako na wakubwa wake.
Na basi kwa sababu Wachira alikuwa mkuu wa ile operation, kuna uwezekano ni yeye alipeana ripoti kwa Oyugi.
Hapana.
Ni nani alingeweza kupatia Oyugi ripoti?
Company commander.
Company commander angetoa ripoti kwa nani?
Assistant wa DIG.
Huyo angetoa ripoti kwa nani?
Assistant wa DIG.
Huyo angetoa ripoti kwa nani?
Senior Sergeant Otieno.
Senior Sergeant Wachira. Na Wachira alitoa ripoti kwa nani? Hamkuwa mnampatia Wachira ripoti?
Hatukusema ati tunamfunga kamba.
Na kuuliza, hamkuwa mpatie Wachira ripoti yoyote?
Tulikuwa tunampea ripoti.
Basi, kwa hivyo ripoti ambayo Wachira angepeana kuhusu yule suspect lazima angeitoa kwenu. Si ni kweli? Ni kweli. Na Oyugi akaelezea mahakama kwamba huyu alikuwa amezuiliwa kwa Manila. Hii ni ripoti yenu, ripoti ya KWS. Unapinga hiyo ripoti na maneno aliyoyasema Oyugi, kwa sababu hii ni court record.
Tukiwa na suspect hadi pale
Na kuuliza, unapinga hiyo ripoti ya Oyugi na kwa sababu ni court record iko, tuseme Oyugi alidanganya mahakama, mkweli amepatikana hii leo.
hiyo mimi sijui sasa.
Haujui. Ulisema mlikuwa na George Kibaki. George Kibaki alikuwa hapa mahakamani kama shahidi. Hilo unakumbuka? Unakumbuka. George alielezea mahakama kwamba aliona mshukiwa akiwa amefungwa na kamba ndani ya gari. Nataka uconfirm. George Kibaki alikuwa kwa ile operation na nyinyi. Ni kweli?
Kweli.
George Kibaki ni ranger kama wewe. Ni kweli? Ni kweli. Na George Kibaki alikuwa ndani ya ile gari.
Hakuwa ndani.
Alikuwa kwa gari gani?
Alikuwa hapo chini tukishika culvert wakati tumetoa suspect huko.
Alikuwa chini.
Ameshuka chini.
Alishuka chini. George angeweza kuona matukio yote? Anauliza mahali alikuwa.
Sijui mahali alikuwa, sikumbuki. Lakini alikuwa
Subiri Wabukala. Uliona George hiyo siku hapo?
ya nilimuona
Ulimuona? Ulimuona nje ya gari, ndani ya gari?
nje ya gari.
Nje ya gari. George alikuwa anafanya kazi gani hiyo siku?
Alikuwa tu hapo.
Alikuwa anachunga, alikuwa wa kukamata?
Anachunga pia yeye.
Alikuwa anachunga kama wewe.
Kama mimi.
Na kwa hivyo angeweza kuona surrounding kama wewe.
Sijui kama angeweza kuona.
Wachungaji kwa kawaida wanaweza ona surrounding?
Maybe unaweza, maybe huwezi. Sasa sijui kama yeye anaweza ona.
Kuna uwezekano kwamba kuna watu hawaoni kisha wakawekwa kuchunga?
Ya iko.
Kwamba wameleta mtu asiye na uwezo wa kuona achunge wenzake.
Maybe yeye ndiye hakuwa hivyo.
Na kuuliza Wabukala na si utani, unasema kwamba hawa wale wakubwa wako wangeleta mtu ambaye hawezi ona achunge wenzake.
Alikuwa anaona.
Alikuwa anaona, ana uwezo wa kuona.
Ana uwezo wa kuona.
George akasema aliona mshukiwa akiwa ndani ya gari na amefungwa kamba. Huo ni ushahidi wa George. Bado unasema kwamba George aliona vibaya?
Sisi hatukuwa tukiwa
Wewe unasema George aliona vibaya, ndio au la?
maybe.
Hakuna, sijakupatia option ya maybe. Wewe unasema George hakuona vizuri, mimi ndio niliona vizuri. Huo ndio ushahidi wako.
Ndio.
Sawa.
Umeelezea mahakama kwamba wakati ule ulipoenda kuandikisha statement, ukuelezewa haki zako, ukujua ulikuwa unahitaji wakili. Ni nini tena hukujua wakati huu?
Ndio.
Wakati ulikuwa unaandikisha statement kwa muhuri, kuna mambo mengi ambayo hukujua. Hukujua unahitaji wakili,
Sikujua.
hukujua tena unahitaji kufanyiwa nini,
Sikujua kwamba mimi nimeshikwa
hukujua kwamba umeshikwa. Tena kingine ambacho hukujua kama umeshtakiwa.
ama nimeshtakiwa.
Ni nini tena hukujua?
Hiyo kabisa.
Ulikuja kujua hayo mambo lini?
Baada ya hii kesi kuletwa kotini.
Baada ya kesi kuletwa kotini ndio ulijua, oh, sasa ninahitaji wakili.
Sikujua kama
Baada ya kesi kuletwa kotini ukakumbuka unahitaji wakili.
ndio.
Baada ya kesi kuletwa mahakamani ndio ukajua kumbe nimekamatwa.
Ndio.
Baada ya kesi kuletwa mahakamani ndio ukajua nini kingine tena? Haya, tuende na hayo. Wewe ndiye yule mmoja unayekamata watu, ni kweli? Wewe. Na wewe ndio uwaelezea kwamba mna haki. Lakini ilipokuwa zamu yako hukujua.
Sikujua juu sikujua kama nimeshikwa.
Sikiza bana. Wewe ni afisa ambaye unakamata watu na unawaelezea haki zao.
Ndio.
Ilipokuwa zamu yako ukawa na mvuke kwa akili, hukukumbuka ulikuwa unahitaji haya.
Sikujua kama nimeshikwa.
Ulikataa kuandikisha statement?
Sikukataa juu aliniambia ni ya kumsaidia.
Ulikataa kuandikisha statement?
Sikukataa.
Hukukataa. Unajua kwamba una haki ya kunyamaza?
Najua kama nimeshikwa.
Unajua. Lakini siku hiyo wewe na ujuzi wako kwamba naweza nyamaza, ukaandikisha statement kwa uhuru wako.
Sikujua kama nimeshikwa ndio nikaandikisha statement.
Kwa kawaida mtu anayeenda pale kwa DCI kuandikisha statement hajui bado kwamba kuna uchunguzi unafanywa.
Wengine hawajui.
Wewe kama afisa ambaye umekuwa na interaction kwa wakati mrefu na maafisa wa DCI, unaelezea mahakama kwamba hujui ukiwa kwa DCI unafanya nini pale?
Yeah. Kweli.
Unaelezea mahakama kwamba ukienda kwa DCI wewe na wamekuita uje uwasaidie kwa uchunguzi, hujui ni nini kinachoendelea.
Kuwasaidia si kushikwa.
Siku ile ulikamatwa
Nilishikwa baada ya kuandikisha statement.
na kuuliza, ulikamatwa ukapelekwa DCI?
Sikukamatwa.
Hukukamatwa.
Yeah.
Lakini unaelezea mahakama kwamba ulikuwa uambiwe umekamatwa.
Ndio.
Ulijipeleka kwa DCI kwa hiari yako?
Nilijipeleka
Ulijipeleka kwa hiari yako. Na ulijipeleka pale kufanya nini?
kumsaidia kwa uchunguzi.
Kusaidia kwa uchunguzi. Uliwasaidia kwa uchunguzi?
Alinirekodisha hiyo.
Nauliza, uliwasaidia kwa uchunguzi?
Alinirekodisha statement.
Na kuuliza tena mara ya tatu, uliwasaidia kwa uchunguzi?
Kwa kunirekodisha statement.
Kwa kurekodi ile statement ilikuwa kusaidia kwa uchunguzi?
Yeah.
Ama ulikuwa na njia ingine ya kuwasaidia kwa uchunguzi? Haukuwa na njia ingine. Unasema njia tu ya kuwasaidia kwa uchunguzi ni kuandikisha ile statement.
Hivyo ndo waliniambia.
Wewe ulijua kuna njia ingine ya kuwasaidia?
Hakuna, sijui kama kuna njia ingine.
Na kuuliza, wewe ulijua kuna njia ingine?
Hakuna njia ingine.
Hakuna njia ingine. Na kwa hivyo uliandikisha statement.
Yeah, niliandikisha.
Na ile statement ndio ile iko hapa mahakamani.
Sijui.
Uliandikisha statement kwake ni nani?
Muli.
Ameleta ile ambayo anaamini ndio ile statement ulisaidia kuandika. Unashuku ikiwa hiyo statement sio ile ambayo aliandikisha?
Sijui.
Unashuku.
Maybe.
Unashuku.
Yeah, nashuku.
Unashuku. Umeripoti popote kuhusu labda utelekezi wa kazi dhidi ya muhuri?
Hapana.
Hapana. Mambo hayo umeyafikiria sasa, ukaja kuambia mahakama kwamba nafikiria Muhuri hakufanya kazi yake vizuri. Umeambia yeyote popote?
Sijaambia.
Hujaambia yeyote popote. Umeyasema hapa kwanza.
Baada ya kuona saa hii
Umeyasema hapa kwanza.
hapa kwanza.
Bas. Kabla ya kutoa ushahidi wako hii leo, kabla ya kutoa ushahidi wako hii leo, ulikuwa umefanya discussion yoyote kuhusu huu ushahidi na mtu yeyote?
Hapana.
Wakili wako
Hapana.
hamjazungumza na yeye? Hakukuandaa?
Hajaniandaa.
Hajakuandaa. Hata hamjazungumza na accused wenzako?
Tulikuwa nyumbani hatujazungumza.
Na hata mkija mahakamani hamjazungumzia lolote?
Alikuja hapa.
Okay. Ulisoma statement yako?
Typed.
Umeisoma?
Nimesoma.
Nani aliyekupatia? Ni wakili wako?
Wakili wangu.
Okay. Lini?
Baada ya kutake plea.
Leo?
Si leo.
Jana?
Baada ya kutake plea ndio nilisikia.
Ndio ulisoma. Na hata sasa hivi tena hujaisoma baada ya hapo?
Sijaisoma.
Hujaisoma. So ushahidi unaotoa leo unasema you have not been prepared in any way.
Yeah.
At all, at all. When did you last speak to your advocate?
Hiyo sijui.
This morning, before this matter.
Salamu tu.
Salamu tu. Okay. So that unasema kwamba ushahidi ambao umetoa haujaelezewa kwa njia yoyote, mambo ya kuyasema
Hakuna mtu amenielezea.
hakuna mtu amekuelezea. Na labda mwisho, kisha nimpatie mtandao upi uliona picha ya Brian?
Nimeona Citizen
Mtandao.
Ndio hizi hapa.
Sikiza bwana. Ulitaja kwamba umeona mambo haya kwenye mtandao, internet.
Internet.
Internet. Citizen ni television. Okay, ndo nimeuliza. Umeona picha ya Brian kwa mtandao upi? Ndio mahakama ijue.
YouTube.
YouTube, Facebook, TikTok.
Hata matelevisheni.
Na hiyo mitandao unayoizungumzia imewekwa kama ushahidi mbele ya mahakama.
Sijui.
Nakuuliza, si umekuwa hapa tangu tuanze? Eh? Umekuwa na sisi hapa tangu kesi yako ianze?
Nimekuwa na nyinyi.
Umesikia kwamba YouTube, TikTok, Citizen wameitwa hapa kama washahidi?
Hapana.
Hapana. Na unasema kwamba uliona picha pale.
Niliona picha.
Umewaita hao walete hizo picha hapa kisha sisi tuzione?
Sijawaita.
Hujawaita. Lakini unataka tuamini kwamba wao wana picha ya Brian ambayo umeiona na ambayo unasema sio Brian.
Yeah, ni kweli.
Wewe una picha yako kamili yako, independent photograph ya Brian?
Sina.
Hauna. Na ulisema siku ile haukumuuliza jina yule mshukiwa mliyemkamata. Haukumuuliza jina.
Sikumuuliza.
Hukuchukua hata identification card yake.
Hakuwa na
Wewe ndio ulifanya search?
Ndio alifanya search.
Nakuuliza wewe ndio ulifanya search?
Si mimi.
Sio wewe, lakini unaelezea mahakama kwamba hakuwa na kipande.
Niliona kila kitu yenye ilipatikana hapo.
Mkaandika kwa inventory?
Hapana.
Sasa tutajuaje ni nini alichokuwa nacho?
Tulikuwa na mzungu.
Anauliza, mliandika inventory?
Sijui kama
Tutajuaje alichokuwa nacho baada ya search? Hakuna inventory. Si ni kweli?
Sijui kama iko. In charge maybe ako nayo,
Unasema labda in charge ako nayo. Kuna chochote ulichompata cha kuweza kumuidentify?
Hakuna.
Na kabla ya tarehe 18 ulikuwa unamjua Brian?
Hapana.
Ulikuwa labda umefanya biashara na yeye?
Hapana.
Hapana. Lakini sasa unasema na unataka sisi wote na mahakama iamini kwamba yule tuliyemshika si Brian.
Yes.
Na thibitisho hilo unalotaka mahakama ichukue haliko based kwa process yoyote, kitu yoyote, kazi yoyote ya identification uliyoifanya kwa Brian. Ni kwa mtazamo wako tu, si ni kweli?
Ndio.
Ni kweli. Unafikiria kungekuwa na tofauti ikiwa kungekuwa na thibitisho lolote ambalo lingetusaidia kujua huyu ni Brian? Would it have made a difference if there was something else that you used to identify?
Kitu kama gani?
Kipande chake, ID, picha yake ulioichukua wewe.
Niliona yeye kwa sura.
Nasema kungekuwa na tofauti.
Yeah, kungekuwa na tofauti.
Kungekuwa na tofauti. Mwisho, Brian ako wapi? Na nimekuuliza hilo swali kwa niaba ya mama yake na bibi yake na mtoto wake na ndugu yake. Brian ako wapi?
Sijui.
You know, I would stop there.